Habari ya muda huu mpenzi mtazamaji wa BOIPLUS TV, karibu katika kipindi chetu cha Full Package, na leo tumekuja Kibaha Misugusugu kuzungumza na mshambuliaji wa timu ya Ruvu Shooting ABDULRAHMAN Mussa ambaye atazungumza mawili matatu kuhusu maisha yake ya soka na maisha yake ya nje ya soka. Na hapa tulipokuja tumekuja katika ofisi yake mjini Kibaha. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili upate kuona video nyingi na habari za mwaka jana.
Safi tu, sijui za kwako.
Eh bana, fresh bana. Tumekuwa tunakuona Ruvu Shooting. Tunataka tujue historia yako ABDULRAHMAN Mussa, ulitokea wapi katika historia yako ya soka ili watu wa BOiPlus wakufahamu.
Kwa jina naitwa ABDULRAHMAN Mussa. Mimi ni mkazi wa Mtwara Mikindani. Soka langu ndio limeanzia hapo, timu moja inaitwa Beach Boy. Ndio nikaanzia hapo, nikaenda timu moja huko inaitwa Kijijini huko, sijui kwa daraja la ngapi. Tukaja ziara Ruvu Shooting, pia hapo Ticha Mkwasa akaniona. Nilikuwa bado kijana ni mdogo, akaniona akasema basi tutakuingiza kwenye under 20. Mimi sijakataa, nikajua ndio fursa ambayo ilikuwepo.
Ndio.
Yeah.
Na unakumbuka ilikuwa mwaka gani?
2013.
Okay. Wakati umeshakuja Ruvu Shooting sasa tumesha kuona ABDULRAHMAN Mussa msimu wa 2016 17 ulikuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara ukifungana na Simon Msuva kufunga magoli 14. Lakini baada ya pale tukaona kasi yako ufungaji imepungua. Labda kitu gani kisababisha mpaka sasa hivi kasi yako hatukuona tena kwenye orodha ya wafungaji?
Asilimia kubwa wachezaji inakuwa ni majeruhi, pia kubadilisha sana makocha. Unaweza kubadilisha makocha akaja mfumo mwingine na wewe unacheza mfumo mwingine, kawa kidogo lazima utakuwa na nani kidogo. Yeah.
Na wewe kwa hiyo kitu kilicho ulikuwa majeruhi au ni kwa sababu ya hayo mabadiliko ya makocha?
Majeruhi na mabadiliko ya makocha pia. Maana nilivyotoka hapo nikaenda JKT Tanzania. Kule nikakutana na kocha mwingine na mfumo mwingine. Nikatoka hapo nikarudi tena Ruvu Shooting. Yeah, ndio hivyo.
Katika misimu mwanzoni wakati umekuja Ruvu Shooting tunakuwa tunakuona kama mshambuliaji wa kati namba 9, namba 10, lakini sasa hivi nimeona kama unacheza upande wa kulia kama winga namba 7. Ili wewe unalizungumziaje na unaenjoy zaidi kucheza nafasi gani?
Na enjoy sana nikitokea katikati. Ila kila mwalimu akija katika timu anakuwa na mfumo wake na anaangalia jinsi mwenyewe anavyocheza. Maana kuna mechi kama mbili tatu nimecheza na Simba, nimecheza winga fullback, yani mimi ni fullback na winga moja kwa moja. Sasa kila kocha anavyokuja katika timu anatengeneza mfumo wake na anaangalia wachezaji nani atafiti kwenye mfumo wake. Yeah.
Lakini wewe mwenyewe unaenjoy sana kucheza namba 9 katikati pale.
Yeah, na enjoy sana nikicheza namba 9 au namba 10.
Ya, na ukiangalia msemaji wenu Masau Bwire amekuwa akizungumza maneno mengi sana. Yaani amekuwa na maneno ya hamasa sana, tunapapasa, tunafanyaje, tunafanyaje. Yale maneno ya Masau Bwire ya mnapokuwa nyinyi kama wachezaji, mnaenda kwenye mechi kubwa, tayari Masau Bwire kashajinasibu kwamba mnaenda mnafunga, mnakucheza Simba na Yanga. Nyinyi kama wachezaji mnachukuliaje yale maneno?
Sisi kama wachezaji yale yanatupa kwanza hamasa kitu kimoja. Maana Masau Bwire akiongea watu wengi sana Tanzania mzima wanamsikia. Sasa wengi sana wanataka kujua je, ni kweli? Ndio maana uwanjani mashabiki wanakuwa wengi na sisi kuna kitu tunapata. Maana mashabiki wakiwa wengi ila kipato kinakuwa kikubwa katika uwanja na sisi kidogo tunapata kisenti kidogo.
Lakini ya kwamba hayapi pressure kwa sababu labda Masau anasema tunaenda kucheza, mnakutana na Simba, anasema sisi tunawafunga na mnajua kabisa Simba ndio wana wachezaji wazuri, wana kikosi bora, lakini tayari nyewe kashajinasibu mnaenda kuwafunga. Kwa hiyo nyinyi wachezaji hamna pressure yoyote kabla hamjakutana hamjaingia uwanjani.
Hatuna pressure yote. Unajua Simba hapo ligi kuu na sisi tupo ligi kuu. Tunavyokutana lazima mmoja ashindwe mmoja afunge. Sasa yule anavyoongea sisi tuna, yani yule ni kazi yake kuongea. Unamwacha kazi yake kuongea na sisi kazi yetu kucheza mpira. Sisi tunakuwa pamoja ili sisi tuende tukacheze mpira. Yale maneno anaongea Masau Bwire, sijui Simba wamefanyeje, sijui Yanga wamefanyeje, Azam wamefanyeje, yale tunafanya tunaacha kando. Sisi kitu tunaendelea kucheza mpira tu, hamna swali lingine.
Ya, na Masau Bwire sasa anapokuja kambini kukutana na wachezaji anakuwa ni mtu wa namna gani?
Anakuwa na mtu wa kawaida, anatoa sana hamasa kwa wachezaji. Kama game ipo mbele anasema hii mechi ya umuhimu, ukiwafunga Simba, Yanga au Azam kidogo timu inakuwa kidogo inapata, yani inapata jina. Maana hata ukiangalia hata Mbao alikuwa anamsumbua sana Simba, akawa amepanda juu sana katika chati ya ajili ya Mbao. Na sisi tukimfunga Simba au Yanga kidogo tunapanda juu, ilikuwa tuna hamasa hizo.
Ya, msimu huu Ruvu Shooting mpaka ligi imesimama hivi mko nafasi ya 4 na mmekuwa katika kiwango bora sana, mmecheza na Simba mmewafunga, Yanga mmetoka nao wamewafunga, Azam mmetoka nao sare na vitu kama hivyo, mko kwa kiwango bora sana. Labda tutegemee nini ligi ikisharejea msimu?
Kama alivyoongea Masau Bwire na mimi napita humo humo, amesema msimu huu lazima tuchukue kombe. Yeah, ndio hivyo.
Unasema msimu huu
Lazima tuchukue kombe msimu huu. Na kila mtu atashangaa kwa nini anasema Masaburi anasema kwa nini tuchukue kombe. Kwa kuwa Ticha Mkwasa alivyokuja ameanzia mikakati yake. Ya, na mikakati sisi tunazidi kuifuata, ndio maana hadi sasa hivi tupo nafasi ya 4.
Kwa hiyo msimu huu lazima.
Msimu lazima tuchukue kombe. Maana sisi tumepoteza mechi tatu. Mpaka mzunguko wa pili unaanza, sisi tumepoteza mechi tatu. Simba mpoteza mechi 2, Yanga ndo bado hajapoteza. Azam naye kapoteza mechi 3 kama sisi. Kwa nini tuseme na sisi tunachukua kombe?
Na kuna kitu kimoja ambacho kipo, nimejaribu kuuliza washambuliaji wengi sana wa Kitanzania. Tumeona timu nyingi sana ambazo zikipata pesa au zikiwa za nafasi au zikitaka kushiriki michuano mikubwa kwa timu za Simba, Yanga, Azam Namungo, hata kipindi fulani Singida United akati walivyokuja hivyo kwa na pesa, walikuwa wanatumia sana washambuliaji kutoka nje. Labda unafikiri Watanzania kwa nini wamekuwa hawaaminiki kama timu inapokuwa na pesa?
Watanzania kwanza inabidi tujiaminishe. Kujiaminisha kivipi? Yani sisi wachezaji wenyewe inabidi tujiaminishe kwa mashabiki au kwa mwalimu, kwa sisi tunaweza. Watanzania wengi sana sisi tuna vipaji. Ila nahisi kama kwa mfano kija Simba Yanga au Azam. Maana Simba Yanga au Azam wanatafuta wachezaji wale ambao walikuwa bora. Sio mchezaji bora, walikuwa bora zaidi ya mwenzio. Ni wachezaji wote ni bora bali zaidi. Sasa pale ukifika Simba ya Azam, nahisi kama kuna watu wengine kama wanabweteka hivi. Maana kama striker kwa mfano ukija katika timu yetu, akisajiliwa yule yule anaonekana anajitoa, anafunga. Yaani kwa mfano wachezaji wengi tuseme kwa mfano kama huyo Waziri Junior. Waziri Junior anajua sana kufunga. Anajua sana tokea alivyokuwa mbao alikuwa anaongoza kwa timu yake kufunga. Goli kafunga nane Waziri? Nani kafunga nane Waziri? Lakini sasa hivi tokea yupo Yanga kidogo anasema sasa labda Yanga ni timu kubwa, ana pressure nayo, bado hajakaa vizuri, yani kuijua Yanga anataka nini. Maana kwa mfano alivyo Kaseke. Kaseke anakwambia mimi siwezi kucheza na mashabiki. Mimi nacheza na uwanja. Hata ni kwa mfano hata akikosa goli, uone kama anajilaumu, lakini moyoni anajilaumu. Lakini hawezi kupoteza ile umakini wake. Sasa alivyo Waziri anaweza akikosa goli anajilaumu kwa nini nimekosa goli, na anapoteza ile ule umakini. Inabidi tu ajiamini ili apate magoli.
Na tumeona washambuliaji wengi wanaweza wakawa wanacheza vizuri. Kwa mfano wewe upo Ruvu Shooting unafanya vizuri, unashinda, unafunga magoli. Lakini tumeona washambuliaji wengi wakitoka kwenye timu za chini wakienda kwenye timu kubwa za Simba na Yanga na Azam wanakwenda wanafeli. Nadhani ni kitu gani ambacho kinawaangusha?
Hapo bado sijajua, maanake Simba Yanga Azam. Sijajua tatizo ni nini, maanake naona kama kujiamini tu. Maanake sehemu yote ukiwa unajiamini, yani hata ukikutana na Simba hivi, yani Simba ule mnyama wa porini ukasema mimi hapa najiamini, yani una kazi. Maanake hata alivyo Masai sema anajiamini tu, sema hana nguvu za kumuua Simba, bali anajiamini. Na sisi tu inabidi tu tujiamini, kama tupo Simba inabidi tupambane ili tucheze, yani ile kinguvu kama tulivyofanya hivi tulivyotokea mwanzo. Sasa labda pale akija pale kama kikaa benchi mechi moja, unajua mapro hapo atacheza. Hamna hilo, siku unapewa mechi afu unakuwa unacheza out of performance na kwa source hiyo. Maana watu wengi wakusajili Simba Yanga wanakutegemea ujue.
Na katika miaka ya karibuni hivi tangu ulivyochukua kiatu cha dhahabu ukifungana na Msuva, mara zote washambuliaji wamekuwa wakitoka, wafungaji bora kwenye ligi wamekuwa wakitoka nje. Kwa hiyo unadhani kwa nini washambuliaji kutoka nje? Tumemwona Mr. Tambwe akafanya mara mbili, Kagere naye anafanya na msimu huu bado pia yuko vizuri. Watanzania mnashindwa vipi na wachezaji wa kigeni washambuliaji?
Yaani wachezaji wa kigeni wakija hapa kwanza wanajiwekea malengo kama tunavyojiwekea sisi. Kwa mfano sisi tunajiwekea malengo kwa timu ndogo, tunajiwekea malengo tupate kupata hela twende Simba, Yanga au Azam. Pia tunajiwekea malengo ili tupate hela ili tuite timu ya taifa. Maana ukiwa timu ya taifa unapigania taifa pia na maslahi yako yanaonekana yanajiongeza. Sasa sisi navyohisi, sijui nisemaje yani. Yaani tunavyohisi yani ni kujiamini tu, kujiamini, kujiwekea malengo. Sema msimu huu naweza nikafunga goli fulani na ukapambana zile goli na ukazipata. Maana mimi ninachukua mfungaji bora nilijiwekea malengo yangu. Nasema mimi kila mechi lazima nifunge. Kila mechi lazima huko Msuva akifunga yani inakuwa inaniuma. Nasema Msuva akafunga, mimi je mechi ijayo ndiye nitafunga? Yaani nakaa hivi yani nawaza hivi, yani hata dakika 4 dakika 5 sipate usingizi, nawaza kesho nitafunga, kesho nitafunga, kesho. Yani ikawa nikifika golini sifanyi masiara na goli. Nikifika golini nafunga, napiga triki na maji maji. Msuva na yeye akikaa kwa ananiwaza mimi. Yani kwa tunawazana hivi. Sasa ni kujiamini, tuna kuweka nia, yani kila kitu kinawezekana.
Umecheza ligi misimu kadhaa sasa hivi, naenda misimu kama minne mitano hivi. Au umekutana na timu karibia zote zinazoshiriki ligi umekutana nazo. Na umekutana na mabeki wengi tu karibia wote. Nataka uniambie ni beki gani ambaye ulikuwa ukikutana naye ulikuwa unasema sasa leo Unahisi yani kabisa hapa leo kuna kazi. Yani ni beki gani ambaye kila ukikutana naye unasema hii hapa ilikopo, unakopo unawaza kabisa siku leo tutakutana na timu fulani, pale nyuma kuna fulani na fulani, leo kazi nayo.
Nikikutana na Azam ilikuwa napata tabu sana. Maanake ukimwangalia Azam kuna Yakubu, ukiangalia Azam kuna Gray, wote wapo strong. Yaani hawataki masiala na kazi zao. Maanake Yakubu ukimwangalia Yakubu sijui ni Nigeria, Mghana, alafu yupo Tanzania lakini kaitwa timu yake ya Ghana.
Yakubu Mgana.
Maanake yupo vizuri.
Yeah.
Ndio hivyo.
Na pia wewe hapo ni mshambuliaji, na ukiangalia katika idara yako hiyo ya ushambuliaji katika nafasi yako hivyo ni upande huko kwa kulia ambao unatoka sasa hivi au pale katikati, ni washambuliaji gani ambao huwa wanakuvutia sana wanaocheza ligi yetu ya ndani hapa, iwe ni Mtanzania au ni mshambuliaji kutoka nje?
John Bocco. John Bocco ananivutia sana. Akiwa na karibu na goli hataki masiala kabisa na goli. Yaani hata akipata nafasi 8 anakufunga zote 8, hataki masiala. John Bocco.
Na sasa hivi unacheza nafasi ya kulia, na upande wa kulia labda katika mawinga, au unataka uniambie ni mchezaji gani ambaye ametoka nje kwa uwezo wake anaoonyesha yeye anakuvutia?
Morrison.
Yeah.
Yeah, Morrison ndo ananivutia.
Boss. Yeah, hebu muelezee kwa vipi yani uchezaji wake unakuvutiaje?
Mimi tokea nimeanza kumiliki simu nilikuwa naangalia mambo ya South Africa.
Yes.
Wale jinsi wanavyopanda mpira, wanavyotembea na mpira, mimi nilikuwa napenda sana vile. Na alipokuja Morrison hapa Tanzania, kabla yake yeye mimi nishafanyaga vile, nishapanda sana mpira, nilikuwa na mechi na Azam. Tulifunga Azam goli 2 uwanja wa Mabatini. Nilipanda sana mpira lakini watu walikuwa hawajaona, labda watu wengi walikuwa hawajaangalia. Alivyokuja Yanga, Morrison akawa anapanda mpira, akazidi kunivutia zaidi. Watu wakawa wanaangalia zile clip za Morrison. Sasa nikasema na mimi basi ngoja niendeleze na mimi kufanya vile vile, maana nilishaachaga kupanda masala kupanda mpira. Alivyokuja Morrison akanishawishi tena niweze kupanda ule mpira. Nikaendelea mimi napanda mpira sasa hivi.
Okay. Msimu huu tutegemee nini kwako ABDULRAHMAN Mussa, kwa sababu tumeona kama mchezaji lazima uwe na malengo. Labda malengo yako wewe kwa msimu huu mpaka msimu unaisha tutegemee nini?
Msimu huu watu wategemee vitu vizuri. Maana hadi sasa hivi nishaonesha uzuri wangu. Kila mtu anajua uzuri wake. ABDULRAHMAN sasa hivi karudi ABDULRAHMAN wa zamani. Hapa sasa mtemu hapa nachangia ni magoli. Sasa hivi na magoli mawili na assist karibia 5. Kwa ndio maana huwezi kuwa bora bila kutoa assist. Hata ukiona Messi anafunga na assist. Na mimi na assist kuliko kufunga, lakini msimu huu tafukuzana tu katika magoli. Tuombe Mungu.
Ya, kikosi timu ya taifa inajiandaa na michuano ya CHAN na ni wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Na wewe kama mchezaji Mtanzania upo ndani hapa unacheza na jina lako halikujumuishwa pale. Ni kitu gani ambacho unajisikiaje yani wewe kutokuwa katika kikosi kama kile, wenzako wanajiandaa na wewe unajiona kabisa una uwezo?
Kujisikia lazima ujisikie vibaya, ila mwalimu kuna vitu vyake anaviangalia. Hauwezi kumuita mchezaji timu ya taifa bila kuangalia makosa yake na mapungufu yake. Mwalimu kaangalia, kachagua wachezaji waliokuwa bora, na sisi ni bora lakini wale ni bora zaidi. Inabidi tu tuwa support. Maana mwalimu kila kitu anaangalia, huyu mchezaji huyu nikimuita huyu na huyu anakuaje? Huyu ni bora. Huyu wote ni bora, ili ni bora, kuna kitu kama kamzidi mwenzie. Ya ndio hivyo.
Kipindi fulani uliwahi kuondoka Ruvu Shooting ukaenda JKT Ruvu. Kitu gani kilikupeleka kule na ilikuwaje kuwaje? Hebu tupe kwanza data kidogo, ilikuwaje ile?
Mimi nimeondoka Ruvu Shooting kwenda JKT Tanzania. Kwanza Ruvu Shooting ilikuwa imeshuka daraja. Tulifungwa na stendi kitu kama hicho. Tukashuka daraja, tulidhulumiwa lakini nilifunga goli karibia katikati ya uwanja, goli la kichwa, refa akasema sio goli, tukashuka. Sasa jinsi tulivyoshuka wakasema tunahitaji wachezaji wawili kwenda kusaidia katika timu ya JKT Tanzania.
JKT, ndio.
Tukatoka mimi na Michael Aidani.
Yeah.
Baada ya kutoka na Michael Aidani, yake nimetoka mimi kwa makubaliano.
Ndio.
Baada nikaenda kule, baada ya Ruvu Shooting kupambana na masobu ile kwa mpambana ligi daraja ya kwanza wakapanda tena, maana hawajakawia mwaka unaofuata wakapanda tena daraja.
Mwaka mmoja tu.
Akasema basi tunahitaji wale wachezaji wetu, maana tulikupenda waje wasaidie timu. Sasa tunafanyaje? Tunawarudisha. Au kwa na mgomo, nikarudi, ila Michael Aidani wakambakiza.
Ya, nataka uniambie katika muda wako wote uliocheza soka, umecheza katika kiwango bora. Labda kitu gani kimekufanya haujaenda kucheza soka la kulipwa?
Mara ya kwanza ilikuwa, maana mimi hapa nilipo ni mwajiliwa wa jeshi.
Yeah.
Mara ya kwanza ilikuwa hawataki kwenda kucheza kule masala ya professional.
Yeah.
Maana pale nilipokuwa nimepata viatu mimi nasema ni msimu wa sote tulikuwa tunatakiwa tuenzetu Morocco, lakini mimi nilikuwa kwa ajili ya nini?
Yeah.
Kwa ajili ya kazi.
Yeah.
Ila sasa hivi Dr. Pombe Magufuli kaeka wazi kila kitu.
Yeah.
Sasa hivi ukitaka kwenda kucheza kwa nani soka la kulipwa unaruhusiwa kwenda, afu ukirudi unarudia na kazi yako. Sasa mimi sasa hivi najichua, nafanya kila kitu ninachoweza ili mradi nifanyeje, niondoke katika nchi ya Tanzania.
Na labda kuna ofa zozote labda umezitegemea labda kutoka katika mataifa fulani hivi, labda tayari umeshazungumza nao?
Ofa bado sijapata, ila kuna tetesi tu ya kupata ofa, lakini bado sijapata. Nikipata kila mtu atajua.
Labda kwa kumalizia, nataka uambie mashabiki wa Ruvu Shooting wa Tanzania, ligi ikirudi wategemee nini kutoka kwenu?
Mashabiki wa Ruvu Shooting na Watanzania na wadau wote wa mpira, Ruvu Shooting sasa hivi tuko vizuri, yaani tuko vizuri sana. Tegemeeni vitu vizuri kutoka kwa Ruvu Shooting. Karibuni sana katika mechi zetu zote za Ruvu Shooting, usikose. Maana ukikosa utakosa vitu vizuri kutoka kwa Masau Bwire pia na kwa timu pia.
Mtazamaji wa BoiPlus TV, endelea kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, tufuatilie katika Instagram page yetu ya tunatumia BoiPlus TV, tufuatilie pia katika Facebook na Twitter tunatumia BoiPlus TV. Jina langu naitwa Bakari Kagoma, nyuma ya kamera yuko Jumanne Makambi. Mpaka wakati mwingine.